Na ripoti ya taasisi ya uchunguzi wa mimea na viumbe wa majini KMFRI. Kulingana na uchunguzi uliofanywa na KMFRI, samaki wanaovuliwa kutoka ziwa hilo wanaanza kuoza baada ya saa 3, huku waliokula samaki hao wakisema wanapata mwasho mwilini. Kwa sasa Wizara ya Kilimo imeitaka serikali ya kaunti hiyo kupiga marufuku mara moja shughuli za uvuvi katika ziwa hilo ili kuzuia madhara zaidi.
We've been able to restock all our water bodies in Nakuru County, and we're also encouraging a lot of aquaculture in our farms. So as a county, we want to say that fisheries is very, very important, and we have instructions from the governor that whereas last year we did about 300 million worth of fish, he wants us to do a billion worth of fish in the coming years.
Ingetuma hapa wale wanaitwa Kenya Coast Guard Services ndio isaidiane na hii wananchi. Hiyo ndio jukumu ambaye mimi nitapeleka katika ofisi yetu ambayo inaongozwa na Cabinet Secretary wetu Peter Munya. Hiyo maneno tuone vile serikali kuu itaweza kusaidiana na wavuvi, kwa sababu pia inakaa nyinyi mmeshafanya vile wanasema when you move providence moves too. Yani nyinyi mlikuwa mstari wa mbele kuhakikisha mnachunga na jukumu la serikali kuu.
Na watu 12, 9 miongoni mwao wakiwa Wakenya, wamejeruhiwa na kulazwa katika